Basi mtazamaji wa The Planet na leo ni nafasi nyingine tena ambayo ninakuja kwako kwa ajili ya kuzungumza na rafiki yangu hapa, mwanamuziki ambaye anafanya vizuri tu, amefanya vitu vingi amazing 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 sana. Ameanza mbali sana na mpaka sasa hivi ni kwamba bado anaendelea na ako strong, na kuna vitu vingi tu mimi nimetamani kuweza kuvisikia kutoka kwake. Nitamani tu kufahamu mziki unaendaje, kwa sababu ni mtu ambaye yani namuona juhudi nyingi, kijana mdogo lakini yani vitu vingi anavifanya yani ambavyo ni vya kiukubwa zaidi. Wacha nisichukue mambo mengi kuyaongea mimi mwenyewe kwa sababu uko hapa na unamuona hapa. Inakuwaje bro?
Ah, mambo fiti bro.
Kwema?
Kwema, nashukuru Mungu bro.
Long time.
Sana tu yani, lakini Mungu mwema ametuleta tena pamoja bro.
Wanakuitaje?
Wananiita Davy Dee the President, Davy Dee wa Mombasani, lakini Davy Dee Mkenya ndo halisi.
Mkenya ndo halisi, lakini Davy Dee wa Mombasani.
Yeah.
Mbona ukasema kwamba wacha nijiite Davy Dee wa Mombasani mwanangu?
Ah, mbona nijiite Davy Dee wa Mombasani? Kwa sababu I'm the only gospel artist in Mombasa ambaye anaweza sababisha zaidi.
Only gospel artist in Mombasa.
Ambaye anaweza sababisha zaidi.
Kumaanisha Mombasa hakuna gospel artist wengine?
Wako gospel artist, lakini ukiangalia utofauti uko kubwa ambao unaona nimeuweka baina yangu na wao. Kwa kazi zangu la kwanza, la pili jinsi kazi zangu zinazofanya tayari utakuonyesha utofauti kubwa uko wapi.
Kwa hivyo the only mazee, hilo kitu ambayo imenishika, the only gospel artist in Mombasa. We kama ni gospel artist na uko Mombasa, hebu muangalie Davy Dee, kazi zile anazifanya. Je, amekupiga tatu bila ama bado? Davy Dee wa Mombasani, najua umekuwa kwenye mziki kama miaka 12 hivi.
Kabisa bro.
Sasa miaka 12 hiyo ni roughly ulianza mziki kama mwaka wa 2008 pale.
2008 hapo ndipo nilianza mziki and I thank God finally nilipoanza mziki Mungu amekuwa pamoja nami, kazi ikafanyika na finally vitu zinafanyika poa bro.
So 12 years kwenye game, mziki umekuwaje?
12 years kwenye game nimelearn so a lot and through learning nimejifunza kunyenyekea, nikajifunza kungoja wakati wa Mungu. God's time is the best time. And when you push your product ama when you push your brand, usikuwe mwepesi wa kuvunjika moyo, usiwe mwepesi wa kusema mazee wacha niache hii nifuate lile lingine. No, make sure what you have umepush mpaka iwafikie wale ambao unataka iwafikie, and then utakuwa umeachieve what you want to be.
So ndani ya miaka 12 mpaka sasa hivi, Davy Dee, ni kitu gani unaweza sema kwamba umejivunia na mziki? Kabla tuongee vitu vingi, lakini niambie tu vile vitu 12 years, kwa sababu 12 years na mpaka sasa hivi bado una exist, mimi naweza nikakwambia kwamba we ni legend.
Bro. Hapo umesema kweli bro. Ile kitu naweza sema kwamba miaka 12 yenye ambao nimekaa kwenye mziki, naweza sema kwamba sikuwa na jina. People they didn't know me, but finally sasa kuna watu ambao wanaweza kaa chini wakasema Davy Dee. Apart from hiyo, mimi naweza sema kwamba najivunia kwa sababu kama sasa hii I've been working on my recording label, so naweza sema kwamba I'm achieving some things ambazo nimekuwa nikitaka. Kuna watu ambao sikuweza kuwafikia, labda ningetaka kufanya collab na wao katika chini ya miaka 12 ambao nimekuwa, naweza kuambia kwamba kunazo collab ambazo sasa nimezipika, na yote inasababishwa na ile kunyenyekea ambayo nimekubali kukaa hiyo miaka 12, sababu uongo ukweli ni kwamba singekubali leo hii wale watu ambao nafanya nao collab wangekataa.
So tuseme tagline pale, kunyenyekea.
Kunyenyekea kabisa.
Umetaja kitu kwamba uko na recording label. Hebu tuzungumze kiasi kuhusiana na hii record label yako.
Recording label yangu inaitwa D Music. D Music ni home studio. Home studio ni kitu ambayo mtu ni ya kukujenga ama ni ya kunijenga. Inanijenga mimi mwenyewe binafsi na ni kitu ambayo nimeamua nifanye kwa sababu ya huduma ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Unajua kama we ni mhuduma, Mungu anaweza kukuongelesha wakati wowote, na kama Mungu anakuongelesha wakati wote, kuna ule wakati Mungu akuongelesha, wangu unafaa hiyo kitu iweke na uiweke na ile mzito yenye Mungu amekupatia. When God give you a message, before ile message iharibike ama uisikie kama imeisha nguvu, ipeane ikiwa bado iko na nguvu. So a home studio, The Music is a home studio ambayo nitakuwa na eka message ambazo Mwenyezi Mungu atakuwa ananipatia, akinipatia zikiwa bado na moto, ndo nitakuwa naziweka pale.
Hii inanipatia picha ya kukuuliza kitu tu kidogo kwamba It means that jumbe zako ama nyimbo zako unazipata direct kutoka kwa Mungu ama unapataje miziki yako?
Very true bro, umesema kweli kabisa. Mimi siwezi kudanganya. Ukweli wa mambo ni kwamba mimi sina muda wa kukaa chini nianze kufikiria sijui nitatunga system gani, mtindo gani. Mimi muda wangu wa nyimbo huwa unakuja nikiwa kwa maombi, nikiwa labda nimekuwa hiyo siku nimekuwa time yangu nimetumia time yangu kumeditate on a scripture. Hapo ndipo Mungu ananiongelesha. Mimi naweza kuwa kwenye maombi kama wiki yenye imeisha nimekuwa kwenye maombi, hata hii wiki pia bado niko kwenye maombi. Na nikapata ujumbe Mungu alikuwa ananiambia, akanambia I'm the only one people, watu wanaweza ongea but I'm the only one who have a final say about what is going on in our country. So hapo hapo no Mungu akanipatia wimbo mpya uko unasema you are the final say Jehovah. So Mungu mimi hunitumiaga hivyo.
So it means that kuna kitu kipya chaja.
Vitu vipya vyaja na si kitu kimoja kipya bali vingi vinakuja na viko jikoni na very soon itakuwa na drop pale pale YouTube tu.
Umezungumza kuhusiana na kwamba Mungu amekunenea ya kwamba anajua kinachoendelea hasa nchini kwetu hapa, na tunaona kuna janga la corona limeathiri si Kenya peke yake, East Africa mpaka ulimwengu mzima, na kuna watu hawaamini kwamba kuna corona.
Hilo swala mimi wacha niseme kwamba corona, wacha niseme corona ipo la kwanza. La pili, na kama corona haipo basi iko njiani inakuja. Wewe Mkenya ambao unasikiza historia leo, nataka nikwambie kwamba kama corona haipo basi ipo, iko njiani inakuja. Kwa hivyo ile kitu nitakwambia, eka social distance, make sure you wash your hands, you sanitize vizuri and unapofanya mambo yote usisahau pia kuweka social distance kwenye dhambi na kusanitize kupitia damu ya Yesu Kristo. Hizo vitu ndo naweza kuambia, kwa sababu hizi vitu kama mambo corona iko na imeua watu wengi, umesikia, jua kwamba iko, na kama wewe haijakufikia basi jua inakuja.
Sawa David, nikurudishe tu nyuma kidogo, kwa sababu tumetoka rabaraba, tumetoka nduki, lakini kuna mtu hajui David.
Yeah.
David hajui nani. Saizi tuseme na kutumanishia M-Pesa hapa, ni majina gani atakuja pale na maisha yako tu, umezaliwa wapi, umekulia wapi, umesomea wapi mpaka ukafika wapi, alafu tuendelee.
Kabla sijaendelea kwa urefu zaidi, mi nitataka kutambulisha majina yangu kamili. Naitwa David D. David D ni jina langu ambalo liko kwenye kitambulisho changu.
David D, the same same name unatumia kwenye mziki,
David D. Okay, David D ni pronunciation. Wacha niseme pronunciation. Mtanzania ukimwambia atamke jina David, hawezi tamka David, anasema David D. Unaona? Sasa mimi natumia hiyo pronunciation.
Kumaanisha unatupatia kuna kaasili fulani ka Kitanzania ndani yako.
Kuna ni sababu okay, wacha niseme baada ya kumaliza form 4 nilienda kafanya kitu inaitwa, mimi nilipenda designing, nikaenda kafanya mambo na designing, na nikakuwa nafanya na Tanzania kufanya mambo ya designing. Baada ya kufanya designing nikaenda nikafanya kitu inaitwa, mimi nikaenda kafanya entrepreneurship pale MTTI, kafanya entrepreneurship Mombasa.
Mombasa.
Baada ya kufanya entrepreneurship ndipo nikaanza mambo, nikarudi tena kwa graphics sababu designing nilikuwa napenda sana. Nikarudi kufanya graphics pale hapa na pale. Na Mungu amenisaidia. David D is a Christian gospel artist, born again, a songwriter, a vocalist, a praise and worship. Mazee, nikishika ile mic pale madhabahuni, mazee mapepo wanga hawana nafasi tena mazee.
David amezaliwa wapi?
David amezaliwa hapa pa Mombasa, hapa pa Pwani, na mbali na kuzaliwa hapa Pwani, nimesomea hapa Pwani. Baada ya hapo nikajiunga na chuo cha upili pale, and I thank God finally tena nimerudi tena na mziki tena, tunacheki Mungu ni mwaminifu.
Lakini wewe umekuwa mwanamuziki toka primary pale.
Unajua miaka mingi, miaka mingi, unajua miaka mingi, miaka mingi, miaka kama 10 na hivi imeenda.
Imeenda sana.
So 28 hapo tukiachana, unacheki miaka mingi sana.
28 pale 29 tukiachana pale miaka mingi.
So naweza sema kwamba nimeanza mziki nikiwa shuleni, unafahamu? Nikiwa shuleni pale MTP pale Mtopanga.
Mtopanga. Big up kwa students wote wenye walisoma Mtopanga primary.
Wazee wale wenye mnasoma, wale mmesoma Mtopanga Primary, mnaona hizi sura mbili hizi, si ndio? Mnazitambua sana.
Imagine kuna chemist fulani hivi amazing hapa.
Chemist nyingine yani ataitambulisha hiyo, mimi sitaki kuiongelea wazee, moto sana.
Sasa David, wewe umeokoka.
Unaweza kupiga kolabo na msanii hajaokoka?
Ukiona mambo, mimi nimeokoka na msanii mwenye ambaye hajaokoka kufanya naye kazi, mimi kwangu sitaki niseme ni rahisi na kwangu sitaki niseme ni ngumu. Kwa sababu gani nasema hivi? Yule jamaa ambaye anataka kuimba naye hajamjua Kristo. Lakini kuna vile ni nyimbo gani ambayo unataka tuimbe naye? Unaona? La kwanza nitakupatia mfano mzuri. Kuna nyimbo moja imefanywa juzi na mwimbaji wa secular na mwimbaji wa gospel. Na nyimbo watu labda walifikiria vibaya, lakini nitakuwa na promo.
Ukiwataja utakuwa unawapatia promo.
Sitawapatia. Siwezi wapatia bro. Siwezi wapatia. Lakini ile nyimbo yenyewe walifanya ilikuwa ni wimbo walikuwa wanajaribu kubishana kwenye nyimbo. Mmoja alikuwa amelemea, anamwambia mwenzake njoo kwa Yesu. Huyu mwenye wa secular alikuwa anaitwa kwa Yesu na huyu wa gospel. Na nyimbo kama ile mimi nili appreciate, I say this is a good job. So kwa kazi kama hizo inakuwa rahisi, lakini kwa kazi kama unataka kufanya sababu it's a showbiz, me I don't do that bro. I don't.
Kwa hivyo itategemea ni muziki aina gani ambao
Je, unataka tufanye na wewe ni mziki ambao kwenye ufalme wa mbingu, je, una faida gani? Kwa sababu sisi kama walokole, sisi tunataka faida za ufalme. Kwa sababu sisi tunaangalia faida za ufalme. Na kama itakuwa hazina faida, kile unachokifanya hakina faida katika ufalme wa Mungu, basi hiyo kazi kwa haina thamani yoyote.
ufalme wa Mungu.
Haina thamani yoyote.
Kwa kolabo kama hiyo wasawa.
Kwa hiyo collab kama hiyo, kama ni collab ambayo inaleta faida katika ufalme wa Mungu, tutaifanya.
Utaifanya.
Lakini kama ni collab ambayo haileti faida katika ufalme wa Mungu, basi hiyo mimi kwangu I'm out.
DAVY DEE, ukiwa umetoka Mombasa, Mombasa wajua watu wakisema pwani wanajua ni Mombasa.
True.
Na Mombasa being a city, kuna a few media houses pale.
True.
Na tukiangalia, tukicompare na Nairobi, kuna wanamuziki wengi sana sasa hivi wametoka Mombasa, wanatoka Kilifi, Malindi, Kwale, wanahamia Mombasa.
Yeah.
Wako wengi tu, najua unawajua.
Sana. Nawajua kwa majina.
Kwa sababu media houses Mombasa ama huku chini tuseme coast ziko kidogo na kule juu ziko nyingi sana.
Sana. Sana kabisa.
Unaona hii kitu inaweza inawa affect namna gani kama wanamuziki?
Sisi kama wanamuziki, special gospel ministry, mji wa Pwani ni mji ambao umebebwa na sitaki niseme neno Waswahili sababu Kiswahili ni Kiswahili tayari. Lakini imebebwa na watu fulani.
Ndio.
Watu fulani wamebeba mji wa Pwani. Na because wameubeba ule mji wa Pwani, wamesababisha kwamba kazi zetu sisi kama watu wa gospel hazipati nafasi nzuri. Na imetu affect, na mimi mwenyewe pia, though imeni affect kazi zangu, lakini mimi nimekataa mimi on my side nimejiambia no, mimi siwezi kubali kwamba kama watu wanakuwa affected na hii kitu mimi pia niko affected. Nimesema nita break the limit, I'll break the boundary. So nimejaribu kupush kwa sababu nijaribu kuvunja hizi boundary, lakini kusema ukweli kwamba we as Christian gospel artists, upungufu wa medias hapa Pwani imetu affect pakubwa, kwa sababu most of the time wanacheza nyimbo za secular. Na utapata jamaa amecheza kwenye show yake 90% ni secular. Gospel inaweza kuchezwa mmoja. Tena hiyo gospel ambayo inatajwa gospel si gospel, ni gospel zile za kina fulani.
Ndio, siwataji.
Unaona? Wale gospel za kina fulani. Unaona wale kina fulani ambao kina wao kina fulani haina maana, haileti biashara, ushafahamu.
Umesema kwamba muziki kama ambao unakontroliwa hivi na tabaka fulani.
Kabisa.
Nikisema ni macartels nitakuwa nakosea.
Ukisema ni macartels, mimi siwezi sema kwamba unakosea, sababu macartel wapo na wapo na wanabana. Wapo na wanabana, ushafahamu. Wajua kuna wale macartel za kuwa wapo lakini akiona hivi anapush. Ama wajua cartel ni yule mtu ambaye anaweza angalia huyu jamaa tunaweza fanya naye kazi. Lakini kuna wale ambao ni macartel anaona huyu jamaa tunaweza fanya naye kazi lakini bado anabana hivyo hivyo. Tu ile anabana kwa ili wewe usifanikiwe.
Nafikiria shida ni nini?
Shida ni kwamba ubinafsi. Ya pili, kuna ule mtu unaona huyu anaweza, na ndio unaona huyu mtu anaweza, na wakati wake ulishapita, ama wakati wake amesha push the brand, lakini bado Ama ameshapewa support, lakini bado wewe unaona tu sababu tunakula na yeye, wacha nizidi kumweka pale. Wakati kuna watu ambao pia wako na uwezo wa kufanya vitu kama vile, mbona usipate nafasi wakafanya pia wao, alafu ukaweka kwenye mchezo ukaona ni nani atakayetuzwa.
Kwa hivyo nitakuwa sikosei nikisema kwamba cartels wamechangia pia wanamuziki kuhama Coast kwenda Nairobi.
Cartels wamechangia, na mbali na kuchangia ni kwamba unajua mahali penye ambapo mtu anashikwa mkono ama mahali penye mtu anakumbatiwa ndipo mahali watu kila mmoja anakimbilia. So nasema kwamba hiyo imechangia pakubwa, imechangia pakubwa. Sababu kama wangekuwa wana the real appreciating this, bro, leo tungekuwa tunaongea kitu nyingine tofauti.
Okay.
Sure.
Mziki, na hivyo ndivyo ambavyo mziki unakwenda. Wacha tu turudi hapa nyuma kidogo. Umefanya vibao vingi sana, vingi sana. Lakini saizi latest yako kama sijakosea kama miezi 9 hivi umerelease Teta Nao, ama ina miezi mingapi?
Teta Nao inakimbizana na hiyo miezi sababu nili release hapo nili release mwaka jana, mwisho mwisho huku unaona. So naweza sema imekimbizana katika hiyo miezi 9. Kwa hivyo ni kazi ambayo pia naiheshimu, ni kazi ambayo naipenda.
Teta Nao ni song poa sana na imefanywa na my brother DAVY DEE. Teta Nao, DAVY DEE, one of my favorite songs. Iko pale YouTube. Nenda pale kwenye YouTube pale channel ya DAVY DEE, search pale DAVY DEE Teta Nao. Iko fresh sana, safi, inazungumza na nafsi yangu, naipenda sana. Lakini mwaka unaisha bro, hii ngoma hujaifanyia video, kuna nini?
Yeah. Bro, ni swala tetesi kidogo, ila nitalijibu kwa sababu ya yule anayenitazama pale nyumbani, kwa sababu najua kwamba anajiuliza mbona hajafanya. Kama unaweza kuangalia kwamba Teta Nao tumeitoa mwisho wa mwaka jana, hapo mwaka ukiisha. So January na February tukakuwa tunashughulikia video. Tukapanga kutafuta venue, unajua video ukifanya sile unafanya haraka haraka, unatafuta location, unaangalia nini nini.
Location muhimu sana.
So what happened kwamba tulipanga video, tukaanza kufanya shoot. Tulipotaka kufanya shoot, hizi mambo za corona zikaja zikatangazwa.
Zikaingia.
Zilipoingia tulikuwa tujamaliza script na tujamaliza kufanya video script nzima. Ikabidi tumesimamisha video kwa sababu ya hiyo, ndio maana imechukua muda. Lakini saa hii nataka nikwambie, ukiwa pale nyumbani anytime kuanzia mwezi ambao tunaingia, I'll be dropping the video pale. Ukiwa kwanza kutazama na unaenda pale tuna subscribe, alafu mambo inafanyika kweli.
Kwa hivyo Teta Nao itakuja corona ikiisha.
Teta Nao si kwamba itakuja corona ikiisha. Teta Nao itakuja, tutakuwa tunaidrop. The reason why hatukumaliza video Teta Nao ni sababu ya lockdown. Sababu my producer alikuwa anatoka Nairobi, angeweza kuja huku. Kwa hivyo sababu kama vile sasa account zimefunguliwa, natumai kwamba anytime from now jamaa atakuwa anateremka, alafu tunafanya kazi, alafu tunadondosha.
I am who God says I am. Slogan yako hii ama ni
So, I'm God says I'm it's a slogan ambayo niliipenda and ni slogan ambayo iko na deep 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 history, sababu nikikwambia ilikujaje, mbona niseme I'm whom God says I am. Wacha nipeane mtu tu story fupi, kwa sababu katika maisha ni lazima uwe na historia. Mimi nilipokuwa nafanya huduma, nilikuwa nafanya huduma kwenye kanisa, na katika kanisa wewe kama kijana ambao this is the thing that I've been trying to push to all the churches and other youths so that they can have this chance. Katika kanisa utapata kama wewe ni kijana, kuna watu wako na mfumo fulani, ama watu wako na desturi fulani, ama watu wako na mambo ya karne fulani. So unapata kwa mtu kama mimi DAVY DEE kijana, nimevaa jinsi nimevaa, kuna mahali labda nitaenda kanisani fulani, kanisa fulani watanikataza. Lakini Mungu alikuja akaniambia kwamba you are not what people says but you are what I'm saying.
Ndio.
What does God says? Sababu ilifika wakati nikakuwa nimevunjika moyo, nikajisikia kwamba ni kama siwezi tena. Hapo Mungu akaanza kunitia nguvu, akaniambia Davy, wacha kusikiza kile watu wanasema. Mimi na wewe tuko vizuri. Look my relationship between me and you.
Ndio.
So hapo ndo Mungu akaanza kuniambia it's between me and you, our relationship. How is our relationship? Hapo ndo nikaanza kufocus on my relationship between me, I myself with God.
Na God.
Nikajua my relationship mi yangu na God iko sawa. Then God akanambia, then I want you to focus on this.
Na hapo ndo God akanambia mimi, wewe ni kile ambacho mimi nasema, wewe si kile ambacho wanadamu wanasema.
Wanadamu wanasema.
Na hiyo kitu ndo imekuwa ikivunja so many young, young, young people ambao kwa makanisa. Kijana amekuja kanisani, baada ya miezi kadhaa unafeel kijana ameenda.
Ameenda.
Why? Kwa sababu amefika kanisani anaanza kupewa vitu ambavyo sivyo, anaanza kujisikia kama hayuko he's not part of it.
Na nataka kutengwa na tengwa. Na sure.
Kwa sababu gani? Ameambiwa wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi, wewe unafanya hivi, sasa unafanya hivi. Basi Mungu wetu anatuambiaje? Mungu wetu anatuambiaje? Ama baba yetu anatuambiaje? Eh? Because the Bible says kwamba nimekununua kwa damu ya thamani. From hapo mwanzo tayari Mungu mwenyewe ilimpendekeza, ilimpenda, uliona, yani ndio maana Mungu anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee ili aje atufie. And then the blood of Jesus redeemed us from every challenges. The blood of Jesus ilituredeem sisi from every word ambayo inatoka kwa mwanadamu. Mwanadamu anaweza kuambia wewe huwezi, lakini Mungu anajua wewe unaweza. Ndio maana katika kitabu cha Genesis Mungu anamwambia Adam, nimekupatia uwezo na mamlaka ya kufanya kila kitu.
Sure.
Mbona leo hii mtu aje akwambie wewe sijui wewe huwezi, wewe unafanya hivi?
Ndio mwingine pale kanisani atakwambia vile umenyoa DAVY DEE huwezi panda madhabahuni.
Wewe huwezi panda nani alisema? Wakati pazia za
Umevaa nguo imekushika.
umevaa suruali imekukaba David, nani alisema haya yote wakati pazia hekaluni lilipasuka?
Pasuka. Kila mmoja aweze kuwa na access.
Mbona mnafanya gospel inakuwa ngumu? Wamefanya gospel imekuwa ngumu bro.
Ngumu. Okay.
Of which gospel haiko hivyo. Kama ingekuwa iko ngumu, pazia ya hekalu ingepasuka. Sababu gospel ya kwanza ile the first tukirudi kwenye Old Testament, hapo ndo kulikuwa na masheria. Na sheria zilikuwa paka ambapo ungekuwa tutoe mang'ombe, mambuzi, ndipo tupate kupata hiyo access.
Access pale.
But finally Jesus akakuja akasema let mazee, I have set you free and free indeed. Mbona sisi tunaanza kufanya gospel inakuwa ngumu?
Sawa, najua tukikaa pale utakuwa na mengi sana ndugu yangu ya kuongea pale, kwa sababu ninaona neno limekaa ndani yako.
I mean,
Na unajua Biblia inasema kwamba huwezi mpendeza Mungu. Ila
ila kuzifuata sheria zake.
DAVY DEE, COVID-19 imekuwa affect namna gani?
COVID-19 mimi naweza sema kwamba imeni affect kwa upande wa huduma. Hiyo ndio kitu naweza sema. Lakini kwa upande wa maisha, mimi maisha nachukulia kawaida tu. Lakini upande wa huduma naweza kwamba imeni affect sababu mimi napenda huduma. Na huduma nikiona nimekaa muda mrefu sijafanya huduma, nasikia moyo wangu unaumia, ushafahamu. Kwa hivyo mimi naweza sema kwamba COVID-19 ina affect watu kwa sababu ya huduma. Na naweza sema kwamba sheria mingi zimewekwa kwa sababu sisi watu wa huduma pia tupate kuumia. Kwa sababu gani? Huduma ndo kila kitu. Ngoja nikwambie, unajua, ngoja nikwambie, Mungu anakaa katikati ya sifa na maabudu. Hata ukiangalia kwenye kitabu cha Revelation, mimi ni msomaji Biblia.
Yeah, ni kweli.
Ukisoma the book of Revelation, naambiwa Mungu amekaa mahali pa juu, alafu amezingirwa na kioo cha bahari.
Ndio.
Alafu kuna wazee 24, kuna grupu tatu pale. Wazee 24, kuna wenye uhai na kuna makerubi na maserafi. Unaona, hawa watoto wako pale, kazi yao ni kumwabudu. Kwa hivyo sasa niambie, alafu makusudi ya kumuumba mwanadamu Mungu ilikuwa ni nini?
Kumwabudu.
Ni kumwabudu. Iweje leo nyinyi msimamishe ibada, wewe unataka tufanye nini? Kwa hivyo unaweza sema mimi binafsi kama DAVY DEE, ibada zangu nilikuwa nafanya, ndio, nilikuwa nafanya ibada zangu nikiwa nyumbani. Lakini sasa kuna wale wenye hawajui hii mambo ya ibada, nilikuwa tunafaa tuwatembelee kule nje kuwafikia.
Umeitwa kuwafikia wale kwa sababu walisema mtaenda kwenye mataifa kulihubiri.
Na tumeambiwa Mathayo 28 kifungu cha 19 inasema nendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili.
Kalihubiri neno.
Sasa niambie sasa kama tutimizi itakuwaje?
Kwa hivyo imekuwa affect sana, shule zimefungwa, najua ulikuwa una aim sana kule.
Tunaona hapo shule zimefungwa tu, we use ni shuleni kwanza. Nilikwambia huu mwaka nilikuwa nimepanga niingie school mission, yani nyingine bro, nilikuwa nimesema kwamba hii mwaka nitapiga school mission, lakini finally hapo ndo tumeona tumefikishwa
By the way, wanapenda sana vitu nafanya kwa mashule, schools, school mission, kwa sababu ni youths wanahitaji vitu kama hivyo, especially wakiona mtu kama wewe at least ume make step, ukimwongelesha anasikia.
kabisa sana
Anasikia. Kuna kipindi DAVY DEE ulikuja ukawa unasumbua sana kwenye mitandao, social media sana. Ulikuwa unasumbua sana.
sana.
Ulikuwa unapost sana, oh, na collab mimi nimefanya na Gabriel Mwamuye, collab nimefanya na Gabriel Mwamuye, nimeisubiria mpaka ilikuwa ni kiki mwanangu ile.
Sisi watu wa Mungu hatungoji kiki, hatuhitaji, we don't need kicks bana.
Ama namna gani?
Sisi hatuhitaji kiki. Kiki zile za watu kina fulani fulani wanafanya zile. Sisi hatuhitaji kiki.
Lakini ilikuwaje collab haijatoka?
Collabo, mimi naweza sema kwamba collabo haijatoka kwa sababu ya mambo mawili matatu ya kawaida, ambapo kama unavyoona sasa tuko kwenye season fulani, na ile season, unajua ukiwa kwenye season fulani inafaa uangalie hii season niko, je, hii season inahitaji nini na hii season inafanyikaje? Ndio maana kwenye Biblia unaambiwa kwenye Biblia kuna wakati ukaja wa njaa, lakini ukaja ukaisha. Kwa hivyo nasema sasa hivi tuko kwenye season, na hiyo season ndio imetufanya tumechelewa kurelease ile ngoma, lakini hiyo season itapita na itakuja wakati wa mavuno, na wakati wa mavuno tutakuwa tuna drop.
Kwa hivyo ni kweli ngoma ipo.
Ngoma ipo. Wewe uko pale nyumbani usiseme David alitupiga vako, David alitupiga, nataka kuambia ngoma iko, a big collab David X Gabriel Mamuye.
Uhusiano wako na Dogo Rich ukoje?
Uhusiano wangu mimi na Dogo Rich, Dogo Rich is a friend of mine and is a brother. Mimi muitanga big bro, hata yeye mwenyewe anaifahamu hilo. Dogo Rich is one of people ambao ana moyo wa kusaidia. Dogo Rich akiona kwamba wewe uko na kitu ndani yako, atakupush, atakupatia nafasi. So uhusiano wangu mimi na Rich ni kwamba mimi ni one of the gospel artist kwa Reclam Entertainment. Rich ako na project inaitwa Reclam Entertainment, na hii project ni ya kufanikisha wasanii, kuwa push artist, na mimi pia katika ile Reclam mimi pia ni one of the gospel artists. Mimi ni one and only artist ambayo niko kwenye ile group yake, kwa sababu hakuna mwimbaji mwingine wa gospel pale.
Okay. One and only gospel wa gospel.
Mimi peke yake niko pale, na tunafanya kazi vizuri na tunafanya kazi poa bro.
Kwa hiyo hii inaniambia kwamba wewe uko under management.
Kusema la kweli mimi kwa sasa siko under management. Reclam Entertainment ni is umbrella. Ni kama umbrella tu, but not really management, but ni umbrella ambayo Rich mwenyewe alisema hii group naifungua kwa artist yoyote yule, hata mtu yoyote, as long as wewe ni artist, kama uko tayari kuingia Reclam Entertainment, utamuona, atakwambia tu sheria za hapa Reclam. Ni kama nyumbani, ni kama vile unapata tunaenda kanisani na kanisani kuna sheria, na utapata mahali kwingine kuna kanisa, ushafahamu hivyo hivyo. Sasa Reclam ni nyumba ambayo ina manajiwa na Reclam ina manajiwa na Dogo Rich, na Dogo Rich mwenyewe ameiweka free. Hajaweka ile ati wewe ni artist nitakuja nitakumanage, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi, la hasha. It's just something ambayo ameitengeneza ya kusaidia artist ambaye ako tayari kujisaidia. Kama wewe ni artist unajisaidia wewe mwenyewe, basi uko tayari kuingia Reclam. Ile kitu ambayo Rich ananisaidia nacho wakati nafanya ngoma zangu, kwa mfano sasa hivi tuko Dallas Records pale, Rich ako Dallas Records. Kama ni ngoma tunafanya, nimefika wakati David anafanya project yake, Rich kama mkubwa wa Reclam, Rich atakuwa pale kusimamia ile project. Angalie, je, huyu jamaa ako Reclam, je ana deliver? Je, huyu jamaa anapeana ile contact ambayo inafaa kuwafikia watu? Rich pale atakwambia bro, ni kweli umeandika, lakini hapa mimi no, turekebishe. Rich anasaidia ku make sure Reclam inapeana mziki unaosaidia, unaoangaza ama unaopeana mwangaza kwenye kioo cha jamii. Hilo ni jambo la kwanza Rich anasaidia. La pili, Rich, kuna radio station labda kuna wewe mwimbaji mdogo unataka kukua na Rich yeye mwenyewe labda wewe mwenyewe hujazifikia. Rich ni mwimbaji ambaye Dogo Rich ni mtu ambaye amejulikana kila mahali.
Sema ni legend tu.
Legend. So Rich yeye anapatiana nafasi kwa wewe mwimbaji ambao hujajulikana ama hujapata, atachukua nafasi yake kuchukua muziki wako apeane. Yeye yake ni kupeana, alafu mambo mengine ni wewe mwenyewe kama msanii.
Kama msanii.
Yeye Rich ata make sure like utamwambia Rich mazee na hii na hii na hii, na atakwambia basi poa, mimi nitafuatilia. Atakwambia David, nimepeana muziki wako mahali fulani na fulani fulani fulani, sasa wewe fuatilia. Unaona?
Okay.
Sasa hiyo ndo kitu ambayo inafanyika Reclam.
Inafanyika pale Reclam. Kwa sababu tu ya muda, unayetutazama ndani ya The Planet, nakwambia kwamba hii ni The Planet na mimi naitwa Kai hapa nikiwa na mgeni wangu wa siku ya leo David wa Mombasani, Kenya, kwa sababu saizi ametoa ile Mombasani. Saizi tunasema kwamba ni Kenya na moto uko pale.
Ni Mkenya.
Lakini tumalize malize tu David, kwa sababu ya muda mkwenda sana ama umeenda sana, masaa yanakimbia sana, muda wetu mkwisha. Kitu gani ambacho kinakuudhi sana katika hii huduma?
Okay, mimi kitu kimoja ambacho mimi huniweka chini na pia wasikubali pia kiniweke chini, hata mtu aniseme vibaya. Mimi hata ukanena mabaya, mimi huwezi niona, huwezi kabisa.
Wamenisema vibaya.
Wanitoe Mombasa, niache tena kusaka, naona tabu kwangu. Yani nakwambia, yani mimi watu wakinena vibaya, usitarajie uone mimi nitaanguka chini nianze kulia ama sipendi watu wanaoniongea vibaya.
Baba Teta.
Actually mtu akiongea vibaya, hakuna kitu mbaya kama mtu akuongee vibaya. Bro, wacha nikwambie ile part ya wacha sasa leo wacha leo nifungue kwenye Exclusives kwa hii planet.
Funguka funguka tu bro, funguka tu.
Wacha nikwambie hakuna kitu mbaya kama mtu kunena vibaya bro.
Sure.
Hiyo nyimbo ya Teta Nao, the main part of this song, ama hii song ilikuja vipi? Ilikuja hiyo part ya kwanza, wameninena mabaya.
Ndio.
It was the, hiyo ndo hook yenye ilikuja ya kwanza katika kuandishi wa nyimbo yangu. Ama wakati niko inakuja hapo ndo ilikuja ya kwanza, like wameninena mabaya, because ilifika wakati mazee people they yani mtu ameacha kazi yake anaongea kuhusu DAVY DEE, yani like DAVY DEE. Siwezi anguka chini sababu ya kuniongea, but huwa si poa kukaa chini na kudiscuss msee tu.
Sawa. Msimnene vibaya DAVY DEE mazee, msije mkampatia pressure. Bado kijana mazee.
Sijaoa bana.
By the way, hujaoa? Kuna challenges nyingi wewe kama kijana unafanya vizuri kwenye mziki. Hawa madada vipi?
Mabinti wapo, na kama wapo, kama wewe unajua nini umeitiwa, fanya kile unacho umeitiwa. Unajua kwamba ati wewe babako amekulipia school fees uende shule, alafu ukifika shule uanze kuvuta bangi, hiyo si itakuwa ni utundu bana. Kwa hivyo mabinti wapo na mziki huko Mungu amekupatia. Kwa hivyo fanya kile ambacho Mungu amekuitia kwa wakati ule ambao umepewa.
Sasa DAVY DEE umeniambia kwamba hujaoa, lakini wewe uko smart throughout. Yaani kila time wewe mimi nikikuona wewe uko smart tu, uko smart tu.
Ni neema.
Ni nani anashughulikia? Yani lazima kuna kama ni mpenzi hivi.
Si mambo na mpenzi bro. Ni mambo na unajua, ngoja nikwambie, katika maisha kioo cha jamii siku zote lazima ukuwe na muonekano. For you to attract people you need to package yourself always. So mimi kama kioo cha jamii DAVY DEE, packaging first and then vitu zingine zinafuata.
Lakini mpenzi yuko.
Mpenzi hayuko. Nikikwambia kwamba kuna mpenzi nitakuwa nakudanganya, nitakuwa nakudanganya kabisa bro, wazi. Lakini mkweli kwamba nashughulika kwenye mambo hayo pia mimi very soon natafuta.
Unamsaka. Sema qualities pale.
Lakini qualities sitaki kuzisema kwa leo ama vipi? Lakini wala kutafuta mimi wangu nataka nimpate ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanatafuta pia.
Wajua, ngoja nikwambie, wacha nikwambie, wajua watu wengi wana fail katika maisha sababu ya kitu kimoja bro. Watu wengi wana fail katika maisha sababu ya kitu kimoja. Wewe umeokoka, unaenda kanisani, unaamini Mwenyezi Mungu kabisa, alafu unaenda tafuta bibi yako kwenye klabu. Ulikuwa umeenda fuata nini kwenye klabu wewe? Wewe kama ni wa kanisani, ngoja wako hapo kanisani.
Kanisani.
Na kama hata kuja hapo kanisani, utapata wewe wa kanisani, labda utakuwa umeenda kanisa nyingine, labda utakuwa umeenda kesha, labda utakuwa umeenda concert kanisani, na utapata pale.
Lakini kanisani. Kwa hivyo
Labda utakuwa umeenda kwa crusade. Yaani kitu yote ambayo yaani kama ni wa Mungu, ngoja wako watakuja pale kwa yaani utapata kimungu Mungu.
wakati wake utafika.
We sina haraka mimi, hata ngafikisha 29 huko mimi sina.
Kwa hivyo hauna haraka wewe, lakini una search. Saizi kwa una ngapi? 30.
Ai, ya, brother. Twende nalo.
Uko na miaka mingapi sasa?
Usijali, miaka yangu bado kidogo. Bado kidogo.
Tumalize malize tu DAVY DEE, unaambia nini wale mafans wako ambao wanakufuatilia sana?
Mafans wangu wale wananifuatilia, nataka nikwambie usichoke mazee kusupport D Music, usichoke kusupport DAVY DEE. DAVY DEE anakupangia mipango mizuri, DAVY DEE anapanga ku drop new songs, na very soon nitakuwa na introduce a brand new artist kwa game mazee under D Music. Nimekwambia si msign, mimi si sign ma artist bro.
Unamsign?
Mimi na support artist kama vile wewe leo umeamua kunisupport, tuseme DAVY DEE mazee leo nimekuhost.
Okay. Yeah.
Pia mimi na host ma artist. Pia mimi nitakuwa na mimi na support artist.
Okay.
Nikiona unaweza na nikiona una bidii pia mimi nashika mkono.
Yes.
Na nasaidia pale naweza. Kwa hivyo kuna wale artist ambao nimekaa nao kwa muda na nikaona ujamaa ako na moyo, ako na bidii. Na support tu kama wale pia mimi na support.
So anytime unaachilia
Anytime nitakuwa na introduce new brand, new artist anayekuja kwa kali. Anaitwa Moki Mokire. I say kuna wale washamsikia lakini officially Utapenda manzee.
Mokire.
And all in all, amepikwa hii time ya corona yote.
Amepikwa hii time yote ya corona hii.
Yani ngoja nikwambie, yani katika hii mwaka wa corona ndo tunapika vitu sasa hii corona. Kama ni nyimbo mpya tunarekodi, kama ni kuhubiri ndo tunaongeza, kama ni maombi ndo tumeweka gea ya juu zaidi, na kama ni neno ndo tunalisoma sasa hii yani.
Zaidi.
Sababu ile tukirudi tutakuwa hatuna hiyo time, tutakuwa sasa ni kuachilia, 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 kuachilia. Nataka nikwambie, go on YouTube, subscribe kwa YouTube channel yangu. I go by the name Davy Dee, D A V Y space D E E. And then unanitafuta pale. Ukishanipata pale, enda Facebook nipate, enda Instagram nipate, enda Twitter nifate, ama vipi? Halafu kama vipi kazi inafanyika kiulaini.
Tumalize tuna hili swali moja. Ni nani unamwangalia wewe katika mziki? Role model wako nani kwenye hii industry?
Swali zuri sana. Mimi hii swali ulijibu vipi bro? I am on mimi role, me I am on yani mimi mwenyewe,
Wewe ni role model wake wewe yani.
yani mimi mwenyewe mimi mwenyewe najitengeneza. Ushafahamu bro?
The o, ama ni on ama owner.
I am on.
On role model. Yaani wewe unaji role model wewe mwenyewe yani.
Mimi mwenyewe because of one thing. Ngoja nikwambie bro.
Yes.
Nataka nikie swala wazi kwa wale ambao wananitazama. Nasema wewe Dave unasema wewe role model of your own.
How?
I'm a role model of my own. Sasa najitengeneza mimi mwenyewe, ushafahamu? Kivipi bro? Mimi sitaki kuwa kama yule fulani.
Ndio.
Sitaki kuwa kama yule fulani, ushafahamu?
Sure.
The reason why sitaki kuwa kama yule fulani ni sababu yule fulani kuna mambo fulani anayafanya hayapendezi watu, ushafahamu?
Be yourself.
Yule fulani kuna mambo anayafanya ambayo mimi sasa nikaambiwa niyafanye mimi sitataka kuyafanya. Yule fulani kuna mambo alipitia ambayo mimi mwenyewe sasa nikiambiwa nipitie mimi nitakataa kuyapitia, ushafahamu? Kwa hivyo mimi mwenyewe I'm role model of my own, kwa sababu kuna ile goal nimejiwekea, nikasema God nataka uniwekee hivi, nataka unifanyie hivi.
Umenikumbusha kuna some prayers wenye watu hupenda kuomba like nataka nifanane na wewe Yesu. Unajua Yesu alipitia nini?
Ngoja nikwambie yule mtu, ngoja
30 days nyikani. Unaweza hiyo kufanya hivyo?
nikwambie, kuna maombi mengine watu wanaomba lakini ni kwa sababu neema tu iwatoshe.
Kukosa ufahamu lakini.
Hiyo ndio naweza sema Mungu awasaidie.
Mungu awasaidie.
Mungu awasaidie. The only thing ni kusema kwamba mimi naweza sema tamani, lakini usiseme kwamba Mungu nataka usimwambie Mungu, usimwambie tamani tena nataka kuwa kama Diamond.
Nataka niwe kama Daudi. Hao.
How bro?
Ni msanii gani ambaye unakubali kazi zake?
Mimi nakubali wasanii wote ambao wanajituma. Wewe kama
Kuna mtu ambaye unamwangalia hivi mpaka ni unatamani tu siku moja ani DM huyu mtu yani. Ama kuna yule mtu ambaye umemtafuta sana umfanyie naye collab lakini hajibu DM zako.
wacha nikwambie bro, mimi sikudanganyi. Mimi kuna kipindi hapo mwanzo nilikuwa na shida, nilikuwa nasumbuka. Natafuta wasanii fulani, labda fulani hata no mazee. The only help comes from above. Wacha nikwambie, God's time is the best time. Wacha mimi kwanza kama sasa yani, wacha niseme tu ile kweli. And I think sasa ndo nitazidi kuchange mind yangu zaidi. Mimi siangalii msanii yoyote, na hakuna msanii mwenye mimi nitakuwa naaminia. Nitakuwa naamini Mungu na najiamini mimi mwenyewe binafsi. Sababu gani bro mimi nakwambia hivi bro? Leo mimi ni msanii, nimeshinda ku DM msanii fulani, nimeshinda ku DM msanii. Msanii huyo anishughulikii. Lakini ile time ambayo God's time imefika, Mungu mwenyewe amenika pale juu, huyo msanii ndo anakuja anataka collab na mimi.
Anakufuata sasa.
Hapo atakuwa ni Mungu ama atakuwa ni yeye sasa?
Mungu sasa.
Huyo ni Mungu atakuwa amefanya. Kwa hivyo sasa tuache kusumbukana na watu. Kwa hivyo mimi wale wasanii wako wenye nafanya, msanii yote ambaye anafanya kazi nzuri na msalute. Wewe ni artist uko pale nyumbani unajituma, I salute you. Wewe ni msanii umemake jina, wewe umekuwa legend, I salute you mazee. That's me.
Sawa, asante sana Davy Dee kwa kuja ndani ya The Planet. Nashukuru sana. Mimi nakutakia tu all the best, kila laheri kwenye kazi zako, kazi nzuri. Na ukiachilia tu video ya Teta Nao. Kwanza hujapiga akapela, hebu piga alafu piga akapela alafu ambia kitu cha mwisho kwa yule ambaye anakutazama. Piga akapela ya bwana Teta Nao alafu your last word ama your final words pale.
Wameninena mabaya, wanitoe Mombasa, nianze tena kusaka. Naona tabu baba teta na wanaoteta nami, tena pigana na wanaopigana nami, baba teta na wanaoteta nami, tena pigana na wanaopigana nami, njia zao telezi. Kitu cha mwisho ambacho nataka kuambia yule ambaye ananitazama, Jesus is the way.
Jesus is the eternal life. Without Jesus, there's no salvation. Without Jesus, there's no eternal life. Jesus is everything, bro. Jesus is everything.
Thank you so much, my brother DAVY DEE, Davy wa Mombasani, Davy wa KE Kenya. Saizi ni kushukuru tu DAVY DEE na nakutakia kila laheri ndugu yangu kwenye kazi zako, endelea tu kupambana namna hiyo hiyo. Msupport DAVY DEE, nenda pale kwenye Facebook pale follow hata DAVY DEE, Instagram at DAVY DEE, Twitter at DAVY DEE, YouTube at DAVY DEE. Mfuate kabisa everywhere, everywhere, everywhere. Alafu watch zile ngoma zake pale. Next time ama kuna next pia next interview ambayo nitakuwa nileta kwako na another artist ambaye ni legend, na mimi ndo kazi yangu hii kukusogezea tu zile vitu ambazo umemiss sana, watu ambao umetamani kuweza kukutana nao, umemiss sana kuwasikia kutoka kwao. Mi nitakuwa nafanya hivyo na kusogezea kwako ili kwamba ukaweze kuwasikiza ni vitu gani wako navyo wamevipanga katika maisha yao, kwa sababu mnawaangalia sana. Kwa hivyo that's my work. Naitwa Kai na hii ni The Planet. Boom!